Ukivaa kinyasa ya ndani ya mwanaume upatangi mwanaume. Mtu asiwadanganye. Nimesikia mwingine akisema mahali na simii navaa na niko na yeye. Alafu mna uzuri, mna uzuri, mna uzuri, hata mko karibu. Unajua ukivaa kinyasa ya mwanaume mkikaa naye hata kwa meza anakula, lakini anafikiria kutapika. Akikuona tu hivi anafikiria kutapika. Na unasema atio, atio, ukitembea ukiwa unataka maisha mazuri, na msinichukie, lakini inafundisha na ni ukweli. Ukivaa kinyasa ya mwanaume, vaa baika ni ya wanawake. Nyinyi mshaiona wanaume na baika? Mshaiona? Sisi tunajijua. Ama jinsi. Haleluya. Yeah, nawaambia ukweli. Unajua kuna mambo nataka niwafundishe. Hata mwiko ya kusonga nayo ugali, kama unasonga ugali na uone mume wako hata kama ni mlevi, usijaribu kumwambia nitakuchapa na hii mwiko. Inafaa urudi kwenu. Makosa kubwa sana. Ni makosa kubwa. Mwiko. Mwiko ni laana. Mwiko ni nini? Mwiko ni uburoji. Mwiko, yani utatengenezaje kijiti ufanye hivi ugali ukule? Hamjaijiuliza kijiti si chuma, kijiti. Na kuna kijiti ya kutengeneza mwiko, si kijiti yote. Kuna mti wa kutengeneza mwiko. Ukitaka kujua nabii anakuambia ukweli. Ushaikuja na kuku, umenunua kwa soko kuku mkubwa, unafanyangaje? Endelea, unafanya nini? Muangalia waroji, wachawi. Unaweka wapi? Umesikia? So hiyo kitu mko nayo ndani mwenu. Mwenye mlibaruji. Unaweka, alafu naingiza kuku alafu nafungua mlango ifanye nini? Na ikiruka umeifunga ikorogewe tu wapi? Hivyo ndio tunakoroga waume wetu wafanye nini? Wanaume tuko na shida. Sema na hiyo ni yani ni imagine kuku haiendi hata ufanye nini? Haitawaienda, itakuanga tu hapo. Itakuwa hapo, itakuwa hapo, itakuwa hapo. Nimetoka nikaenda kule Mumias, Makunga. Nikaingia pale Makunga karibu na hospitali, nikaenda nikavuka kamto, nikaenda kwa boma lingine mahali. Naambia huyu ndugu, nikwambia bibi yako ndiye amekuharibu, uwe tu kama vile ulivyo. Akafikiria mimi nadanganya. Nikamwambia si twende. Tukaenda naye, tukafika kwa boma asubuhi, tukakaa tu hapo. Tukakaa tu. Bibi akaleta chai, nikamwambia mimi wanashiba, sikunywi. Na huyu ndugu bwana yake tena akasema hata ya kunywa. Nikamwambia bwana kunywa ni yao. Nikamwambia mimi nataka kuonyesha chenye kiko na kinye kinaendelea, uone na macho, lakini vita sitaki, usipiganishe kwa mtu. Akasema nabii nimesikia. Nikamwambia ambia bibi yako aende kwa duka alete nini, mimi nakunywanga soda ya koko. Bibi akaenda, nikamwambia ndugu yangu twende na wewe mpaka bedroom, uniongoze mahali bedroom yako iko. Tukaenda tukafika kwa bedroom, unaona kitanda, hii mti, hii kijiti ya mwisho kwa ukuta, wanaume ya mwisho kwa ukuta. Amechukua suruali yake ameifungia hapa, amefunga na kamba, si kamba, ni matawi ingine, ni zinaitwaje hizi? Inamea kwa kichaka lakini inakuwa inaenda hivi kwa mti. Na hiyo matawi yake ndio alifunga, alafu imekaukia hapo. Tukamulika tukaiona. Akasema wow. Akaniuliza ni uwe? Nikamwambia hutaua. Alikuwa anakutakia mazuri. Hayo ni mazuri. So ile kitu nikamwambia turudi bedroom, sitting room, tukarudi. Bibi yake akaja, nikamwambia dada, habari mzuri. Kunako mtu alikuja hapa kutoka mahali fulani akakwambia ufunge vitu kwa kitanda. Akasema mimi hata ni mama kanisa amenifunika, lakini si tushaona. Nikamwambia sasa dada, Nataka uende na huyu mume wako muende kwa kitanda kwa ile ya mwisho. Alianza tu kupiga magoti na wajaenda. Nikamwambia mimi sijakuja kusaliti na kuleta shida, lakini ulikuwa unamtakia mazuri. So nataka nifungue muishi vizuri. Vizuri. Huyu bibi bwana anatamani mtoto hapati. Na kumbe yeye mwenyewe ndiye amemfunga. Sasa ana watoto wangapi? Umenipata? 3. Hiyo sio peke yake. Kazi tu nyingi za Bwana anazonishuhudia kama hii yako, hii ya kujichanja huko. Si wewe, makosa si kwako. Walikuwa wanasema kwamba utaoleka upate mume mzuri. Hiyo ni alikuwa anakuingizia mizimu. Hata haikuwa kwa ajili na imefanya wanaume ukipata mwanaume, huyu mwanaume anapata usingizi tu, yani anakuwa kama mwanamke. Umenielewa kwa lugha ya kiroho?
Pastor, hata nilikuwa nafikiri nimfukuze tu.
Wewe ndio umemuoa ama yeye?
Yeye ndiye amenioa, lakini ikifika jioni yeye hajielewi hata.
Sasa si wewe ndio unafaa utakaswe. Ni wa kwanza, ni mwanaume wangapi kuwa na yeye?
Ni wanane, Pastor.
Na hujaipata mtoto. Wewe ndio uko na shida. Au ni wanaume bwana? Nakwambia ni wanaume. Wewe ndio kikwazo. Mpaka tu sijui ndikaruha. Inyuma wandarura, sindikaruha inyuma wandarura, sindikaruha.
Sindikaruka inyuma, sindikaruka inyuma,
Sitarudi nyuma, kule nilitoka, sitarudi kwa uganga tena,
nyuma, tarudi nyuma,
kule nilitoka, sitarudi. Nisaidie Bwana kwa machozi yangu, sitarudi kule nilitoka,
tarudi nyuma, tarudi nyuma.
kule nilitoka, sitarudi. Peleleza ndani ya moyo wangu, peleleza, peleleza ndani ya moyo, peleleza, peleleza ndani ya moyo, peleleza, peleleza ndani ya moyo. Shout amen. Acha nikwambie kitu moja, dada Mwisraeli. Ombe Mungu akusaidie. Omba Mungu akusaidie, lakini usimfukuze. Ninajua chenye unaweza fanya. Usifukuze. Najua chenye unaweza fanya. Najua yeye hana makosa, wewe ndio una makosa. Wewe tu na sometimes mnalaumu mingi wanaume na nyinyi ndio mnakuwa na makosa. Kuna mambo watu wako nazo wenyewe hawasemi na wanajua. Wanajijua, lakini wenyewe hawasemi. Wewe ukiwa mmoja wao. Nyanya yako alikuwa mtu wa kuchuna madawa za kienyeji. Nyanya yako ndiye alikufanyia sababu ulikuwa unaishi na nyanya. Uliishi na nyanya yako.
Ndio, Pastor.
Na kuanzia mahali pale maisha yako yalianza kuharibika. Na wewe mwenyewe ufikirie. Alafu uzao unatoka kwa sikio la kulia. Sikio lako si lizuri. Uzao ni maji maji ama uzao. Nasikia wui inaziba. Wewe unajua ni shida gani uko nayo kwa mwili? Hey.
Inaniumanga tu hata nashindwa kujielewa. Nikienda hospitali akinipea dawa, inapoa kidogo tena inaanza.
Inapoa tu inaanza. Ni ugonjwa uko ndani mwa damu. Sijui kwa nini huyu nyanya alikufanyia hivi. Sababu Roho Mungu ameninenea. Lakini Yesu akusaidie. Sitakuombea leo mimi. Na leo ni Saturday, kesho Sunday. Kile utafanya sijafunuliwa vile nitakuombea. Naamani aliambiwa ende ujichovye kwa mto. Sijaambiwa sababu hii iko ndani mwa damu. Imagine watu nane. Watu nane. Watu nane. Na bado. Madam bado. Na miaka inaenda. Umri inaisha. Na hapo angalia boma lenu. Boma lenu hata ni shida kwa sababu hata ndugu zako tena the same. Wakioa ni hivyo kubahatisha ni watatu. Wakioa ni hivyo kubahatisha hakuna neno.
Ndio, Pastor.
Nini? Boma lenu si lizuri.
Nyanya ndio alikuwa mtu wa madawa, yeye ndiye alileta spirit tobacco. Kuharibu. Kuharibu. Na kutaka kesho, na kutaka kesho asubuhi. Na ukikuja saa 4 usiniulize swali. Saa 4 niko na program. Kwanza kesho nauvunjia watu madhabahu. Kesho naombea watu na kuvunja madhabahu. Kesho. Kesho navunja madhabahu na moto. Hata leo siakishi moto. Saa imeisha. Siakishi moto. Nasikia Roho Mungu akiniambia, lakini niko tayari, but siakishi. Roho Mungu ananiambia usiakishe moto leo. Usiakishe moto leo, akisha kesho. Na anasema hivyo. Nasikia, unajua mimi nasikia. Nasikia. Sina kuambia nasikia. Yesu ainuliwe. Nasikia. Nasikia. Haleluya. Nasikia. Unajua, nakumbuka siku moja ambayo nikiwa hapa, pasa wangu huyu, Pasa Gade. Sio ni hapa, ni hapa. Roho Mungu akanionyesha usiku kama huu. Pasa, nimeona kwa boma lako. Unajua mimi naelewa mioyo za watu. Nimeona kwa boma yako hapa kuna choo iliwekwa, ilichimbwa, lakini ikafanya nini? Ikazibwa. Yaani huwezi jua. Sasa pasa anashindwa aje. Nikamwambia jambo linaenda kutendeka kwa hiyo choo na itakuwa siri kubwa kati yake na mama yako na mke wako. Oh, ilikuwa Friday ama Sunday? Friday. Sunday ananiambia maji ilikuja, mvua ilikuja ikaangusha ile choo. Wakapata mtoto anaenda. Hapo tu, hapo kwa mlango. Hapo tu. Yaani hapo tu. Hivyo ndivyo Mungu ananionyeshanga maono madogo tu. Yaani nashindwanga. Ni maji naonanga vile naona hivi. Naona tu vile nakuona hivi. Naonanga tu. Nilikuwa nawaambia habari ya ile. Usimama tu hivyo dada. Natafuta vile utapona ama?
Ndio Pastor, naomba unisaidie.
Niliona ng'ombe hizo zikakuja. Si nikatoka na mimi naenda Eldoret. Naenda kusaidia ndugu fulani Eldoret. Katoka hapa saa kama hizi. Ninaenda. Haleluya, haleluya, haleluya. We, nikaenda tu kuinuka tu hivi Nakuru, nakutana na ng'ombe kwa barabara. Saa 9 ikielekea saa 10. Nakutana na ng'ombe za brown kwa barabara. Unajua nilikuwa speed gani? Fikiria. Unaweza fikiria. Alafu hiyo gari vile inakimbia, wacha hii. Mnajua hiyo gari? Mnaijua? Ni gari ndogo, ni ina turbo. Gari ya milioni 4. 4.8. Alafu ng'ombe yenyewe imesimama tena inaniangalia. Ng'ombe zilikuwa 4 brown. Jambo lenye sijaiona katika maisha. Lakini Mwami Yesu yangula, yangula na masaike, lwayananga yangula, yangula mushivala. Mwami Yesu yangula, yangula,
Yangula na masaike,
lwayananga yangula, yangula,
yangula mushibala,
amubulwale yangula.
yangula na masaike, lwayananga yangula, yangula mushibala,
Yo, Kefa, jaribu jaribu tu hivyo, tunakwenda. Mwami Yesu yangula ize yangula na masaike, lwayananga yangula,
yangula na masaike, yangula mushibala,
amubulwale yangula,
yangula na masaike,
lwayananga yangula, yangula,
yangula mushibala,
Mwami Yesu yangula,
yangula na masaike, lwayananga yangula, yangula mushibala.
lwayana. Shout amen. Mungu akuinue. Kabiro, Kabiro, Kabiro si ni hapo? Wangapi wanajua Kabiro? Hey, kumbe ni wengi. Kabiro ni wapi? Muangalie, muangalie. Kabiro. Wapi? Rudia tena.
Rudia tena. Sorry. Dada, sorry. Amini Mungu. Haki hakuna njia kabisa. Ninajaribu kutafuta, wala hakuna. Usipokuja kesho ni kuweke toba. Ulilile Nyasaye. Mwambie tu Mungu wa Ibrahim. Kuongelesha kile ya Roho Mungu ananiambia tata elewa huyu. Ulilie tu Mungu wako. Mwambie Mungu wa Isaka, Ibrahim na Jacob, usiniache katika hali hii. Kuna kutubu tofauti. Kuna kutubu hivi. Kuna kutubu. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Hata sijui kwa nini ukae nyuma, ungekaa hapa. Napenda nyinyi sana. Juzi nimekuwa kwenu hapo kwenu hapo panaitwa sehemu ya Bunyore. Mungu akubariki sana. Kuna maono na ya tafakari, lakini naona uko kwa njia ya imani zaidi. Mungu akubariki. Karibu na tena karibu. Kadi ikiendelea sana karibu na tena ukwe wetu karibu. Hata ikiendelea sana karibu sana. Shout amen. Nitakusaidia kwa imani. Unaona kuna kutubu mara ngapi? Katika jina la Yesu. Riswa, roho ya shetani, roho ya vita, roho ya vikwazo. Wakati ambapo mtu amekuja kuingia katika maisha ambayo amekuja kuleta imani yako kuharibika, mwana wa Adamu. Sijakosa na usikosee mtu na unatubu. Hiyo inakupiganga wewe. Unajua kuna watu wengine wanakosa alafu wanakimbilia kwa ukuta kulia. Unalilia nini? Inarudi inakupiga. Maana haina mtu inapiga. Unajua maombi ni kama mshale, unatoa inaenda inazunguka, isipopata inarudi ndani mwa Jehova tukuzwe. Nawafundisha katika jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya shetani, roho ya vikwazo, mwana wa Adamu ambaye imekuja kama vikwazo mbele zangu. Mwana wa Adamu nashindwa kuendelea mbele. Yesu wa Nazareti. Nakataa hiyo spirit kwa jina la Yesu. Riswa, riswa, roho ya shetani. Riswa, riswa iliyotumwa kwangu mwana wa Adamu, ndoto ya giza ambayo nimeota mfalme imekuja ndani mwangu, imenipa Jehova uzito katika maisha yangu. Baba yangu, sijawahi ota ndoto kama hii, lakini leo nakataa mbele za msalaba. Riswa, ndoto ya shetani ya watu waliokula nyama, watu waliokufa, watu waliozunguka, Baba imekuja ingia ndani mwangu initese, nakataa kwa jina la Yesu. Riswa, hiyo ni kukemea mapepo. Sawa. Usianze kusema Baba asante kunipatia kazi. Riswa. Sasa hata ingi. Hata sijui sasa unafukuza ama unaingia. Unajua watu wengine wanafukuzanga baraka na hawajui. Sababu anaona mtu akikemea. Asante kunipatia kazi. Riswa, asante Baba na vikwazo. Riswa, asante Baba watu wananifuata kwa sababu nimenunua nguo nzuri. Riswa. Tunakuja toba ya pili. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, sasa hapo nataka umejitakasa, umetubu, unagonga mguu chini. Mwana wa Adamu akusaidie. Sasa unakuja toba ya pili. Henza ku Yesu wa Kalvari, haya zuha masai keke, zimba wasizize zinene, zivitaboni wetu wosi. Unaimba umeangalia ukuta, alafu unaanza kushukuru Bwana, unasema Baba ni asante kwa sababu ya wakati na samba umenipa. Kama ni asubuhi umeniamsha Bwana, napumua kwa sababu ya nguvu zako, nasema ni asante. Baba, umenilinda kuanzia usiku wote mpaka asubuhi. Baba, nimepita katika milima na mabonde, mwana wa Adamu, katika giza nene ambalo limemaliza wengi, lakini mimi umeniamsha. Baba, nikupe nini nikushukuru? Ajase Baba, ninasema asante. Lakini mwana wa Adamu ninarudi kusema pole Baba wa majeshi, kwa sababu mfalme wa Isaka sijaitoa sadaka vile ambavyo inafaa mbele zako, wakati ambapo Bwana umenipa kibali cha siku zote. Mwana wa Adamu, ninajua kwamba nikusahau na madharau yaliyoingia ndani mwangu Baba, nisiende kanisani, nisikutolee Bwana, nisisikilize neno lako. Yesu nisamee, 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 Yesu nisamee. Mwana wa Adamu, katika roho yangu ambayo imekuwa na uzito kwenda kanisani, Baba yangu, ni kwa sababu ya vikwazo vya wanadamu, Yesu Kristo mwana wa Daudi, ambavyo vimesimama ndani mwangu. Baba, nimeingia katika njia ambayo sio kupendeza mwana wa Adamu. Baba, ninajua umekasirika na moyo wangu. Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee. Yaani hii mguu inauliza, hii inajibu. Hii inauliza, hii inauliza. Hamusikii kweli? Hii naongea Kiswahili. Hii inauliza, hii inauliza, hii inauliza.
Yesu nisamehe, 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 mwana wa Adamu nisamehe Jehova. Ninajua kwamba Jehova Redeemer El Shaddai, nimeasi neno lako usiku na mchana. Sijawahi rudi Bwana kusoma neno lako Baba, roho yangu imefilisika. Nimekuwa katika udhaifu katika moyo wangu Yesu Kristo. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Nimeenenda na ndugu ambapo mfalme waenendi katika njia ambazo zinafaa, wakaniingiza katika makosa Bwana, ikawa chukizo mbele zako, nikahesabiwa katika dhambi. Yesu Kristo mfalme, Baba nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu. Hiyo ni unajitakasa, yani unajitakasa. Nasema unaambia Mungu na unalilia Bwana, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Alafu tunakuja tena ingine. Haleluya. Mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, Yesu Kristo mfalme, simba wa Yuda. Baba, nimekutafuta Baba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Moyo wangu Baba unatamani kukutana pamoja nawe. Roho yangu Baba ninatamani kuwa karibu nawe. Nimulike Yesu, nimulike Yesu, nimulike Baba yangu, nimulike Masia Jehova Redeemer. Alafu inafika mahali unapiga magoti mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, nakusihi kwa neema yako Baba, nimesimama mbele zako mwana wa Daudi, ninalia kibali chako Baba kinitawale. Masia, ninauliza uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Yesu, ninaomba unimulikie Jehova Rabi. Baba, ninakulilia unimulikie Redeemer. Baba, mulikie njia zangu mwana wa Adamu. Ninakutafuta mwana wa Daudi, ninakulilia Yesu, nimulikie Baba. Baba yangu nimulikie Jehova Redeemer. Ninauliza Baba, umejificha wapi? Ni siku gani Baba utakuja unionekanie? Ninahisi neema yako Baba na uonekane. Maisha yangu Baba yamekuwa ya kuhangaika, lakini Yesu kwa mkono wako uliniahidi. Baba nisaidie, mwana wa Adamu nisaidie. Nimulikie Yesu, nimulikie. Ndani mwa maombi yako usiombee mtu, usitaje jina mtu, usiseme watu wanakupiga vita, usiseme vile watu wanakusumbua. Wewe hayo yote mwachia Yesu. Wewe tafuta Yesu kwa moyo wako. Mwambie Baba, usiniache mwana wa Daudi, hata licha nitapitia mateso mwana wa Adamu, nitie nguvu Rabi, nisikuache Baba. Roho ya giza isiniingie nikakuacha Masia. Ninajua mimi ni mdhaifu wa imani, Mwokozi wa ajabu. Ninajua Baba mimi ni mdhaifu wa imani Yesu, lakini moyo wangu unatamani kukaa chini yako. Ni nani atanisaidia? Ni wewe nategemea, sina mwingine wa kutegemea chini na juu Rabi. Yesu, ni wewe ndio Mungu wangu, tegemeo langu. Moyo wangu nakukimbilia niwe salama. Yesu wa Nazareti, nisaidie Masia. Niokoe Baba, nikutumikie. Nijaze kwa vipawa Rabi, nijaze. Roho wa Bwana nijaze kwa vipawa, nijaze. So ukiendelea hivyo unanenepa katika anga ya kiroho. Utaanza kujikuta unaingia katika lugha, unaanza kuomba katika lugha, unalia katika lugha, unalia katika lugha, unalia mbele za Jehova, unamwambia El Shaddai, tazama tu maisha ya familia yetu Baba, tazama vile ambavyo tunateseka Baba yangu, kama ni makosa Baba, nimeomba msamaha niaba ya wote. Ninasema Baba yangu nisamehe, niwasamehe, nisimamishe kama Daudi Masia, ili niokoe familia yetu na nyumba yetu. Wewe ndio Mungu, hutawahi niacha. Uongee na Bwana na kuambia, ukianza toba saa 1 jioni utajikuta saa 5 na hujamaliza mambo yote ya kuambia El Shaddai. Maana umeingia toba ya kwanza, umebadilisha, umeingia toba ya pili, umebadilisha, umeingia toba ya kutafuta imani, umebadilisha, umeingia toba ya kupiga magoti, hujafika toba ya kulala chini, hujapiga toba. Yesu wa Nazareti, haleluya. Haleluya. Yesu ainuliwe, haleluya. Yesu atukuzwe, haleluya. Yesu atukuzwe, haleluya. Yesu atukuzwe, haleluya. Oh Yesu Kristo. Baba, nipe ufunuo kwa ajili ya huyo dada katika jina la Yesu Kristo. Ya Zaburi 119 27. Nijulishe mafundisho ya mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imechakazwa kwa huzuni, uniimarishe sawa sawa na neno lako. Na ni ukweli, inasema tu vile. Zaburi 119 mstari wa 27. Sikiza. Nijulishe mafundisho ya mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako.
Nafsi yangu imechakazwa kwa huzuni. Inasema unimarishie sawasawa na neno lako, niepushe na njia za udanganyifu, kwa neema unifundishe sheria zako. Na Mungu akupe kibali. Yesu akupe kibali. Anasema umechagua njia ya kweli. Kama umechagua Edeni, umechagua dhati. Nimechagua njia ya kweli, nimekaza moyo wangu katika sheria zako, nimeng'ang'ania sheria zako Bwana, usiniache niaibishwe. Yesu akupe kibali. Haleluya. Nitakuombea kesho. Nasikia Roho Mungu akisema nikuombee. Nimewafundisha toba. Ukifika kwa nyumba yako usilale tu, oi, oi, nimechoka, nimechoka, mpamu kwa kitanda, nimechoka. Ukifika tu kwa nyumba yako, Baba asante mwana wa Adamu, kwa nguvu zako na uwezo naenda kupumzisha mwili wangu na akili yangu ninakupa, moyo wangu ninakupa. Unilinde, unitumia malaika wanilinde nilalapo, waniamshe nisichelewe. Baba Yesu niongoze, siku ya kesho nione maajabu. Asante mwana wa Adamu. Ulale. Ukiamka chukua tu nafasi. Baba Yesu Kristo nakuomba, usianze tu kupiga mabati makonde, mwana wa Adamu. Unaambia tu Mungu, Baba Yesu nisaidie, Mungu wa Ibrahimu niongoze. Baba tazama nimeamuka, unitie nguvu na moyo ninapoenda kazini, ninapoenda mahali. Yesu niongoze. Siku ya leo nahitaji muujiza, mikono zangu zibarikiwe. Unajua mnasema mnakosa kitu na muulizi Bwana. Biblia inasema ulizeni nanyi mtapata. Sema amen. Ulizeni nanyi mtafanya nini? Haleluya. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka, nikuandame Bwana wangu, wengine kuepuka. Sina tamaa ya mali, mali ya ulimwengu. Haleluya. Mimi ni tajiri kweli, kweli wataponisumbuaje, nitakukimbia. Kweli mashaka yote naya, je nitayavumilia. Ororo yumo ndani ya ona pendo za Baba. Haleluya. Na kwa haya nashukuru.
Napata yote kwako.
Unajua nikiwa mabanga ama mavanga, niliimba huo wimbo wakati waliniletea mtoto hivi mwenye wanafunga napi, hatembei, miguu zake mikono ni kama za tortoise, za mamba, matoto mamba, hii inakuwa crocodile. Hii nikaona mama ameshika mtoto, wakapatia mama kanisa. Mtoto mkubwa anafunga mwili wake, yani kama iko tu hivi. Nikauliza Mungu, akamweka hapo, nikashindwa atasimama. Hey Baba Yesu, najaribiwa. Nikaimba Baba, nikasikia Mungu akaniimba hiyo wimbo, wajaponisumbuaje nitakukimbilia, mashaka yote naya je nitayavumilia, kwa imani roho ndani ya una pendo za Baba. Haleluya. Na kwa haya nashukuru napata.
Yote kwako.
Baba, hii anga ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Anga hii ifunguke na mafuta haya, madhabahu haya yatakasike kwa neema kubwa ya Bwana Yesu Kristo. Baba, anga hii ifunguke, anga hii ifunguke, anga hii ifunguke, anga hii ifunguke. Wajaponisumbuaje nitakukimbilia, mashaka yote na yaje nitayavumilia. Roho yumo ndani ya una pendo za Baba, na kwa haya nashukuru.
Napata yote kwako.
Masi na Njala, Masi na Njala mwanasa. Yesu akutakase ukiwa pale nyumbani ya Masi. Mungu akupe kibali. Asante. Umenitumia shilingi 50. Uliposikia tu watu nabii anaweza nena, lakini kuacha nikwambie Masi, haki kupata Bwana kwako ni shida. Sababu ni shida kidogo.
Si ati kwamba umelaniwa, mmerogwa, lakini una mikosi. Nimesikia Roho Mungu akisema hivyo, ni kuaminia kwa sababu ya watoto. Alafu we mwenyewe ujililie sana. Ugonjwa wa kichwa. Inafika wakati ugonjwa wa kichwa. Unajua kwa nyumba yako una tembe nyingi za kichwa. Eh? Unanipata?
Nakupata pastor.
Kuna ugonjwa wa kichwa inakusumbua.
Sana.
Ya, ugonjwa wa kichwa. Na ni nini ilifanyika mlipoenda Mama Lucy Hospital?
Ni mtoto wa sistangu ndiye aligonjeka sana huko, tukaenda kwa Mama Lucy lakini alikufa.
Alikufa. Sababu Roho Mungu ananishuhudia mkiwa Mama Lucy, lakini mmejawa machozi, ni ukweli. Lakini kichwa yako si kizuri. Kichwa, kichwa, kichwa kuuma. Kichwa chako kitakuletea shida. Hata kama umejaza madawa kwa nyumba, kichwa chako masi kitakuletea shida. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Nasikia baba akisema hivyo. Nasikia baba akisema kichwa, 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 kichwa. Moyo kwa Kaini kwa chemera mwabo. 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 Wenya kusala usale utinyo papa. Oh Yesu, wenya kusala usale. Masi, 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 na kuomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Unashiriki kanisa gani?
Nilikuwa nashiriki ya Catholic.
Catholic. Ya Rosari. Si uokoke tu. Uokoke usimame na nyumba ya Eden. Imagine mimi naombea watu wokovu. Sijui watu waliokokaje, sijui watu utaka nini, sijui wanatakanga nini Yesu. Na sijui wanatakanga kuoa Yesu. Wanakuta Yesu hayuko, wanamwacha. Mimi nashindwanga watu wanatakanga nani? Kwa sababu huyo Yesu mnayetafuta ndio huyo Yesu atakayewasaidia. Unajua Naamani alikuwa mwerevu. Naamani akaona kwamba mimi ni tajiri lakini nina ukoma. Nisipoenda kwa nabii, na pia ikawa roho ngumu kwenda kwa nabii, mpaka watu wengine wakamwambia kwenda kwa nabii. Masi, Roho Mungu ananiambia nyinyi katika nyumba yenu kubwa, maana katika boma lenu Roho Mungu ananishuhudia nyumba ngapi? Nyinyi ni nyumba kubwa, kuna nyumba ndogo. Umenipata? Mmedhulumu nyumba ndogo sana na mmewaletea shida hii nyumba ndogo.
Ni kweli.
Unajua mwaka Mungu akinirudisha nyuma, mwaka umeisha moja ama moja na nusu nyuma, mlikuwa kwa sherehe mkafanya tabiko ya sherehe, na tabiko yenyu ya sherehe kwa sababu ya mambo za kondoo. Mbona mlichukua vitu za ndani za kondoo mkaenda kutupa kwa mlango usiku ya huyu mama na mko na watoto ya mlango ya nyuma na mbele? Unaona vile mnaua watu, vile mnamaliza watoto watu. Ona vile mlifanya Masi, ona vile mlifanya. Nyinyi mnafaa muende jela ya Hague. Kunaitwa ni Hague ama wapi? ICC. Mnafaa mpelekwe ICC. Sababu hata ya Kenya mtaweza. Koti ya Kenya ni ngumu. Ndakharule mushiberera shosi rurwa khucherera wakhalole umwami wakhwayanza nyinga khuche wakharule mushiberera shosi nyinga khuchereranga wakhalole umwami wakhwayanza nyinga ingo khucherera wakhimbira oye wakhasangale nyinga khucherera oingo bakhulilorayo bukhongo bwiwe nyinga khuche beli mwikulu yosi khwakhasebura. Masimba tu, piga makofi hata kama uelewi. Khwakharole Linyinga khucherera oingo bakhulilolayo bukhongo bwiwe nyinga khuche. Shetani mbinu zake riswa. Hata ungejua ungetuma, sababu we ni mama. Hata lengo lako la kuingia katika nyumba hii ulikuwa unataka niombea mtoto wako aliye Saudi Arabia, kwa sababu ameenda Saudia na hasikiki, lakini anaongea na wengine wanakuambia na we mwenyewe alikataa. Kikukulacho kiko nguoni mwako, rafiki ya.
Ndiye adui yako.
Najua mnafikanga tu hapo, hata msiendelee. Bwana pewe sifa. Masi, simu nipeleke tu kwenu tu siku moja. Jaribu ongeako tu na watu wa kwenu, munipeleke. Mimi siwezi enda kujilazimisha. Nilikuwa najilazimisha kutolea watu uchawi ikaribu iniletee balaa. Muende muongee. Na nikisema najua niombee mtoto wako aliye Saudia, lakini we mwenyewe mpaka mrudi kwa boma, kwa nyumba ya nyanya na ako hai. Ako hai na ana miaka mingi. Kinachomfanya akuwe hai. Kwa nini amechimba mashimo mawili nyuma? Moja inapitisha ndio ni mkojo ya ng'ombe ni sawa. Na hii ingine inapitishanga nini?
Mimi sijui pasta yenye napitishanga.
Basi ende nyumbani. Ende nyumbani. Mzimu tulisema hili. Mtulisema hili gende kumwabaya. Wacha kuniambia kuna kitu unajua na unajua. Sababu Roho Mungu ananipeleka mpaka uliona na macho. Na uliona ukiwa upande wa nyuma mahali ambapo kulikuwa na mapaipai. Na uliona tu nyoka fupi kubwa na inameremeta na ina ushanga. Kwani ilikuwa ya wakina nani?
Niliona nikatuma.
Ya, ni yenu. Wewe uvumilie. Vitu za kwenu ni kwenu. Mpaka wakati nitaenda kwenu ndio niwafungue. Mimi siwezi kuombea na kwenu kuikiwa uchawi. Yule ndiye anisikianga nabii anatoka anaenda kutoa uchawi. Hata Tuesday sitakuwa, Monday sitakuwa, naenda tena. Monday mimi nimeenda. Si nimekuambia unipigie simu lini? Monday si wewe unaenda nyumbani. Nimekuambia unikumbushe. Nitasahau mtoto wa mtu. Aki lakini naenda kutembea. Mwingine ananisubiri huko anaitwa Mebo. Mebo. Naenda kwenda tu mahali penye hata sielewi. Naenda tu kuzunguka. Hata nimekaa hapa nimechoka. Naenda tu nizunguke. Na bahati nzuri nikipita kwenu nitapita kwa kina Caroline Muneria. Nitapita kwa boma lenu. Nitapita. Ya, kuna ndugu aliingia hapa na mtoto mgonjwa. Nimeona tukasema anaendeleaje, ako wapi huyu ndugu ameingia na mtoto? Mtoto ako wapi? Amelala. Huyo mtoto amepona.
Amen.
Amepona. Na vile tu mmekuja hivyo wawili, tena mkuje tu hivyo Sunday. Mnajipata? Na mtoe roho zenu Edeni, Edeni Church. Na watu wabaya wenye najua wanatoanga vitu zao ndio wako kinyume cha Edeni. Lakini Edeni ni mali safi. Edeni ni mali safi. Na Edeni watu wanakesha. Wednesday inakuwa hapa na toba. Kujeni toba, wacheni kulala kwa nyumba. Kuja Wednesday ujenge imani ya leo. Utashindwa nabii na maono aje. Mimi naishi hapa. Nikose kuishi hapa, nikose kuona maono. Naishi hapa nikose maono hapa. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka saa 5 usiku. Kuanzia saa 2 kila siku. Kila siku ni kama mfungwa kule Kamiti. Alafu nikose uingie hapo nikose kuona. Ai, sindakuwa nimerogwa. Ndio sababu nabii anaishi ya church. Mimi ni kuhani wa kanisa hii. Nikose uingie hapo nikose kuona. Hey. Labda kama leo nimekuwa Mtoto ako sawa. Unirudishie ushuhuda Sunday. Mkose kuonekana hapa Sunday. Mkose kuonekana Jumapili, mnibebeshe msalaba mzito. Unajua mimi nakesha. Mimi nakesha. Mimi ninakesha. Hakuna mahali pananiuma. Nakuja kukesha. Nakuja kukesha kuwasaidia. Na naomba tu Mungu usinionyeshe kamoja, kawili, watatu. Vile unaona kama vile huyo dada na huyo dada, dada ni kwenu. Lilogo ly'umuloganga muli kharungwe. Lilogo ly'umuloganga muli kharungwe. Mwenye. Yesu anasema mtalipa. Yesu anasema mtalipa. Ai, ni usingizi ama nini? Leta nikuonyeshe, leta. Mimi naweza kuchezea muziki mzuri sana na hii. Na hiyo ingine. Cheza. Hivyo tu. Shout amen. Unajua mpaka uweke hiyo kwa akili. Hata hii ngoma mpaka uweke hiyo kwa akili. Kwa akili. Inaweza cheza muziki na hizi na hizo, tucheze na hizo, tucheze na hizi, tucheze na hizi, tucheze, tucheze. Na ukute muziki ni mzuri sana. Sema amen. Haleluya. Shetani mbinu zake hizo. Dada, ongelesha watu wa kwenu kama watakubali. Wakikosa hamuna maisha mazuri. Hivyo hivyo tu. Mtakuwa mnaishi katika hali, kwa sababu ona dada yako ambaye aliye Roho Mungu ananishuhudia mwenye ako sehemu ya Kisumu, bwana yake Maseno, karibu Maseno, hata nikupeleke nikufikishe Maseno University, bwana yake alikufa. Wewe the same. Kwa nini mnaua mabwana? Sijiulize kwa nini. Uraenda moyo mushivi, Nyasaye arakulinda, arakurerera mirembe, Nyasaye arakulinda, ye arakulinda, mushiheri shainzira.
Nyasaye arahulinda.
Sikia Isaya 38 mstari wa 15. Tutaanzia mstari wa 14. Inasema, nililia kama mbayuwayu au korongo, niliomboleza kama ua aombolezaye. Sikia, macho yangu yalififia nilipotazama mbinguni. E Bwana, nitataabika, njoo unisaidie. Nasikia vile maandiko yanasema. Kitabu cha Isaya 38 mstari wa 14 na 15. Narudia. Nililia kama mbayuwayu au korongo, Niliomboleza kama hua aombolezaye, macho yangu yalipofifia. Nilipotazama mbinguni, e Bwana, ninataabika, njoo unisaidie. Na kuandika chini Isaiah 13. Naiandika chini, utanikumbuka kesho. 14 to 15. Nitaisoma vizuri. Nataka kukuja kesho toba. Umesikia? Asante. Kesho ukuje toba na ukuje ukaa hapa mbele. Dada, Yesu akusaidie yake. Mwambie akutabirie mwenye anakuambia simama. Ngoja nianze kutoa pepo uone vile mtu anasimama. Watu wanaogopa. Watu wanaogopa. Hebu tusome haya maandiko. Hebu tusome haya maandiko. Nani anaibiwa mahali? Pepo mchafu ibilisi. Pepo ibilisi, pepo mchafu ibilisi. Wachungaji, kujeni muweke mioyo ya watu mbele za Bwana. Tuondoe anga ya watu wanaotembea saa hii saa 9. Tuondoe hiyo anga. Tuondoe hiyo anga. Kujeni hapa msaidie walio pale na walio hapa nyumbani. Wamefunga nyumba zao. Naona watu wabaya wanatembea. Wizi ni wa nini? Sitaki anayeko asante. Naona saya. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu nakataa kila nguvu za giza, Mfalme Jehova, kila ujambazi wote unaofanyia katika nyumba za watu, Mfalme Jehova. Watu wameingia katika ibada na watu wanatembea katika nyumba za watu. Tunaharibu kila anga zote, anga za majambazi, tunaharibu anga za waharibu zote, Mfalme Jehova, kwa jina la Yesu. Watu ambao wamesimama kwa milango za watu, watu wamekuja kwa ibada, wengine wametembea ili kufanya uharibifu, watu wa uaji, majambazi, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila anga zote kwa uwezo wa Yesu. Tunabomoa kila njia zote. Tunatuma serikali Jehova katika macho zao wanaokuja kutesa watu Jehova. Tunaharibu kila anga zote, tunaharibu anga zote, anga za majambazi, anga za uharibifu, watu waliolaaniwa kutembea kwa milango za watu, watu waliolaaniwa kukamata watu njiani, tunawakataa. Tunatuma moto, tunatuma serikali kwa uwezo wa Yesu, kwa neema ya Yesu, wakapata kushikwa, wakapatikana wote. Tunawakamata, tunatuma Roho Mtakatifu awakamata wote, tunatuma Roho Mtakatifu awashike wote kwa uwezo wa Yesu, kwa nguvu za Yesu. Tunaharibu, tunaharibu hizo anga zao, anga za majambazi, anga za kuvunja milango, anga za kushinja watu, tunazikataa. Wanakaa njiani, kuvizia watu njiani, kutega watu njiani ili kuharibu uhai wao. Tunatuma Roho wa Mungu, watuma Roho wa Mungu akasimame, akatangulie, akafunge macho yao, akavunje miguu zao, akavunje mikono zao kwa uwezo wa Yesu. Yesu waondoe, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa hizo anga, hizo anga, hizo anga. Ondoa Yesu, ondoa Jehova, ondoa Masia, ondoa Rabi, ondoa Jehova. Tusaidie Masia katika milango zetu, katika njiani, katika maduka zetu, kwa biashara zetu. Tunakataa, tunakataa hiyo anga mbaya, hiyo anga mbaya kwa uwezo wa Yesu, uwezo wa Yesu. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Tutulie. Nataka karani mnisaidie tukaratasi tudogo, pasa. Mpewa Roho Mungu amenishuhudia. Nataka kuandike jambo linalokutesa, si lenye unataka kubarikiwa, linalokutesa. Naona Baba ananiambia nihakishe moto na mtaweka ndani mwa pembe kidogo sana, kadogo zaidi. Ndani mwa pembe nitairusha kwa madhabahu. Hiyo kisirani itoke. Kama ni ndoto mbaya itoke. Kama ni vifo viondoke. Kwa boma lenu ni vifo kila wakati.
Yesu Kristo anasema hivyo. Ninapoendelea, wacha nisome hili neno. Na hapa nimeona tuna huyu dada ametuma msaada, anaitwa Jacqueline. Jacqueline Lanoya ama Naloya, kuhusu bwana yake. Roho Mungu anasema kwamba nimwambia kuhusu bwana yake alikufa naye hakuenda kumzika. Yaani Jacqueline, Roho Mungu anasema hivyo. Kama uko hapa ama ni nyumbani, sielewi vile ambavyo Roho, kama ni nyumbani pale, waamini. Jacqueline, hukuzika bwana yako
Ndio, Pastor.
ya wakati alikufa, ingawa umenisupport hapa, hukuzika bwana yako.
Ndio.
Roho Mungu anasema hivyo. Hayo ukiangalia, simama tu hivyo, ukiangalia Baba Yesu anasema tuamini sana kwa sababu yake, kwa sababu yake. Mwingine huyu ako sawa. Alex Siego Adera, Yesu Kristo anasema atakupa kibali. Mwingine anaitwa Caroline Ayesa Ayana, Yesu atakupa kibali. Mwingine anaitwa tena huyu Mary, Mary Wafula, Mary Wafula Baraza, Mary Wafula, Mary, Mungu anasema ujitahidi kwa sasa, ujitahidi katika imani. Mary, Mary, unasikia? Mary, Mungu anasema ujitie katika imani, alafu amini sana, Mungu akusaidie. Mary, kwa nini shida ni nini? Mary, una nini inasumbua wewe na damu? Unajua umetoka damu kwa muda mwingi.
Ndio.
Ya, umetoka damu, damu imekusumbua. Ni damu tu. Na damu yenyewe inafanana kama hiyo kofia umeweka kwa kichwa.
Ni ukweli.
Tangu uzae mtoto alafu ukashtuka. Na kwa nini Roho Mungu ananishuhudia ni kama unanyang'anywa mtoto mkiwa hospitalini? Nini ilifanyika kuhusu mtoto mkiwa hospitalini alafu kuanzia mahali pale ukapoteza fahamu na ikakuletea shida, hauko sawa? Ulinyang'anywa mtoto ama kifo kilipatikana kwa mtoto?
Nilinyang'anywa mtoto.
Walichukua mtoto kakiwa kadogo.
Mm. Ndio.
Na unajua mwenye alichukua?
Eh.
Mungu wa Israeli. So imekuletea shida kwa akili.
Ndio.
Na unajua damu inatoka.
Ndio.
Si damu inakusumbua wewe. Unatumia dawa gani?
Sasa macho yangu inauma sana, kuna dawa nilipewa hospitali.
Eh?
Macho inauma sana, kuna dawa nilipewa hospitali.
Oh, ni dawa ya kuweka kwa macho.
Eh.
We mwili wako shida ni nini? Mwandike haraka haraka, mwandike tu kadogo haraka haraka. Wape kalamu. Andika tu. Mimi ni mwizi. Mimi ni jambazi. Yaani mambo yenye nakuudhi. Usiandike kwa mazuri, maana tunaweka kwa pembe. Mtu fulani adui wangu, mtu fulani hivi. Alafu mniakishie jiko. Dada, hauko kidogo, tumbo lako si safi. Wende uoshwe. Na ukitaka ni kuoshe tumbo mpaka unafaa utumie maji sana, but kidogo kuna vitu ambavyo hawakumaliza kutoa kwa tumbo lako, ndio vinakuletea shida. Alafu tumbo inakuuma, tumbo inakutesa
Ndio. Ndio.
na hawakutoa vitu fulani. Kwa nini mnaenda hospitali za kienyeji alafu nini kliniki za kienyeji alafu zinawaletea shida? Si kuzuri. Nasikia vile ambavyo nakwambia, Roho Mungu akusaidie. Dada, nini ilifanyika kuhusu Bwana? Na unajua anakukujia kwa ndoto. Unajua anakuja kwa ndoto. Alafu anakuja kukudai.
Je, nikuulize, ushaimuona hivi kwa nyumba kama umekaa?
Huwa ninamuonanga kwa ndoto.
Ni kwa ndoto. Unaweza wakati nitaomba na moto. Wakati nitaomba tu na moto. Wakati nitaomba na moto. Ukiona tu moto umeleta hapa, ukuje uinue tu hapa mikono juu ama upige magoti. Hata wewe damu inakatika saa hii na hutawaiona tena. Hautaona damu. Lakini mpaka sasa unaweza kata miaka 3. Sasa hutaiona ya wamama. Sasa mpaka utumie nini? Maji kwa wingi. Lakini kidogo jitahidi sana. Wewe mwenyewe unasema ni cancer, unasema ni kama una develop cancer. Wacha mawazo yako utoe huko, shetani mbinu zake riso. Vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Haleluya, damu ya Yesu. Aha. Dada, niambie neno hili tu kwa ukweli wa Bwana. Niambie tu kwa Jehova akusaidie. Hasira gani ilikuingia Tuesday ukataka kunywa sumu na umenunua iko kwa nyumba? Na hili jambo umeambia Veronica, na anajua ni dada tu.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unataka kunywa sumu?
Mama yangu ni alinikasirisha.
Nani?
Mama yangu.
Ya kiwango chenye huko unaweza jifanya vibaya. Unaweza niletea hiyo sumu kesho?
Ndio.
Niletee kesho. Kesho Sunday, eh?
Sawa.
Niletee kesho. Alafu ukuje kama umepona. Alafu kama mwanaume huyo alikukataa, nitakupea mwanaume kuko hapo.
Amen.
Nitakupea hapa gumoja. Wende ukae nako, sasa utafanyaje? Kwani nitakuwa tunawaombea hata siwezi wapatia, si nitawapea? Sababu si umekataliwa. Yeah. Nitakupea gumoja kuko mahali. Shetani na mbinu zake. Riswa, riswa. Roho ya mauti nakataa kwa damu ya Yesu. Roho ya ajali nakataa kwa jina la Yesu. Riswa, riswa. Hey. Waliofungwa, waliofungwa na laana, waliofungwa na madawa, waliofungwa na ushirikina, waliofungwa na urikaza. Yesu nakataa kwa jina la Yesu. Riswa, riswa. Yesu nisaidie niombe hawa. Kama hujatuma Cyprus, andaa Boaz. Yesu akusaidie. Cyprus ama Cyprus. Yesu akusaidie. Ada. Boaz, Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Muhulire, muhulire, mangana mara. Shuboni kumuronde, uonyi mure. Haleluya, boyanzu, bonene bwa Yesu. Olangeywe koziye, kumuronde muo. Alimbi, alimbi, akuwe bugasu. Aranganga, aranganga, abandu ba Kristo. Haleluya, bohani, bonene bwa Yesu. Olangeywe koziye, Nataka kusupport EGTM TV. Yesu atutakase. Katika ibada za leo tulisema usiku ya kwamba unaweza kuwa na shilingi 500, maana tunahitaji around 700,000 tulipie channel. Inaponya wengi, inasaidia wengi, inaponya wengi, inasaidia wengi, inaponya wengi, inasaidia wengi. Yesu simame Bwana. Yesu simame. Yesu simame, Simba wa Yuda. Yesu simame. Na wakati ambapo nitaomba na moto, basi utaitoa sadaka yako. Na ukiona fungu la 10 utaitoa, alafu niendelee kunena na watu. Mwami Sara mwai wange maliero kendo mushiadisi. Mwami Sara mwai wange maliero kendo mushiadisi. Mwami Sara mwai wange maliero kendo mushiadisi. Baba, katika jina la mwana wa Adamu, nimesimama na mafuta na pembe na madhabahu. Wewe ni Mungu uliyenituma kutekeleza. Tazama Baba, ninakataa. Kama ni magonjwa ninakataa. Kama ni mauti ninakataa. Kama ni uchawi ninakataa. Kama ni vifungo ninakataa. Wamekiri, wameandika kwa ubao, wamenipa wakisema, nabii, tunateketeza na haya moto, tunateketeza na haya mafuta. Havitasimama tena, havitasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Nichukulie hii. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye neema. Fadhili zako Bwana naziona wazi, upole wako Bwana, tumaini letu na upendo na huruma, niumbie imani na upendo wako, na upendo na huruma, niumbie imani. Harakisha, harakisha. Na upendo, na upendo. Mutaona muujiza yenye hamjaiona. Katika jina la Baba wetu wa mbinguni, havitasimama tena vilivyo na pembe, hawatasimama wapinzani. Ninatabiri neema kubwa. Tunakataa roho ya maadui, tunakataa roho ya uchawi, tunakataa kila aina yote roho harakisha. Tunakataa kila roho yote ambayo inaweza simama katika watoto wako. Nami ninatuma moto kwa damu ya Yesu. Baba yangu, choma, choma na upendo Baba na huruma, Baba niumbie ima. Wakiwa ndani wachawi, hiswa hiswa, wakiwa ndani waganga, hiswa hiswa, wakiwa ndani wachawi, hiswa hiswa, waliokufunga ninakataa, hiswa hiswa, waliokuroga tunawaharibu, hiswa hiswa, tunawarudishia miungu zao, hiswa hiswa, tunawarudishia kwa imani, hiswa hiswa, na kwa imani mmefunguliwa. Hakuna moshi, na kwa imani aliye na imani shote. Baba Yesu niondolee wakora na wachawi. Baba Yesu niondolee, nibariki kuanzia leo. Baba, lile nimetenda, wacha anga ifunguke, wacha anga ifunguke. Nibarikiwe Yesu, niinuliwe Masia, Jehova niinuliwe. Baba nisaidie, nisikie ushuhuda, nije na ushuhuda. Familia wamepona, wazazi wamepona, ndugu zangu wamepona, Waliofungwa wote wafunguliwe. Yesu tembea, Yesu tembea. Nena na Bwana, nena na Bwana mwenyewe. Ambia Bwana, ambia Bwana asante Holy Santara. Ambia Bwana asante kunifungulia njia baba yangu. Asante kwa yale ambayo mazuri na maajabu ambayo unaenda kuyatenda. Asante Bwana wa majeshi, nimeinua mikono zangu mbele zako. Ninasema baba yangu unisaidie ukaniinue katika msingi wa roho. Ambia Baba Yesu akupe kibali maana nikutegemea. Ambia Yesu akupe kibali maana anakungoja na kusubiri. Mwambie Yesu kama sio wewe Baba ningefananaje? Mwambie Yesu asante Baba, asante kwa mkesha wa leo. Ambia Baba asante kwa mkesha wa leo. Ambia Baba asante kwa mkesha wa leo. Ambia Baba asante, hujaniacha Baba. Asante Masia, asante kunipa kibali. Haikuwa rahisi lakini Baba umewezesha. Haikuwa rahisi lakini Yesu umewezesha. Haikuwa rahisi lakini Baba umekamilisha. Ambia Baba asante. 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 Mwambie Baba, haikuwa rahisi mwana wa Daudi. Haikuwa rahisi Mungu mwenye rehema. Haikuwa rahisi Mungu mwenye nguvu. Haikuwa rahisi Mungu wa miujiza. Haikuwa rahisi Bwana wa majeshi. Haikuwa rahisi Mungu wa baraka. Yesu, tawala watu wako hawa. Tawala watoto wako Mungu wa Ibrahim. Wamekesha wape kibali cha pili. Wamewerekoza mirkaranai. Wamekesha wape kibali cha neema. Yesu wangu wabariki watoto hawa. Yesu wangu wainue kwa imani ya rohoni. Ninaachilia malaika wa watangulia. Ninaachilia malaika wa walinde Baba. Ninaachilia malaika wa waongoze Baba. Yesu tenda. Yesu tenda Baba. Yesu tenda. Yesu tenda. Yesu tenda. Mikosi Yesu ondoa. Mikosi Yesu ondoa. Waganga Yesu ondoa. Laana Yesu choma. Vita Yesu ondoa. Wachawi Yesu toa. Watu wabaya waliowawinda kwa boma tunawakataa kwa damu ya Yesu. Roho zao na chuki zao kwa jina la Yesu Kristo. Manunguniko yao kwa jina la Yesu Kristo. Vita vyao kwa damu ya Yesu Kristo. Basi tuombe. Weka mkono wako wa kifua. Yesu akupe kibali. Mwambieni Baba asante. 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 Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Moyo wangu umekupenda. Mambo mengi umeyatenda. Mambo mengi umeyatenda. Mambo mengi umeyatenda. Mambo mengi umeyatenda. Mambo mengi nimeyaona. Mambo mengi nimeyaona. Mambo mengi nimeyaona. Mambo mengi nimeyaona. Upitapo usiniache, upitapo usiniache. Mwana wa Mungu usiniache. Upitapo usiniache. Boma letu utaligusa. Boma letu utaligusa. Boma letu utaligusa. Boma letu utaligusa. Baba yangu ninashukuru. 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 Upitapo utanigusa. Upitapo utanigusa. Upitapo utanigusa. Upitapo utanigusa. Baba, kwa jina la Yesu haja yake ameipokea. Baba, kwa jina la Yesu haja yake ameipokea. Mwenye tabibu ameipokea. Mwenye vipawa amepokea. Baba yangu, tazama utawabariki.
Tukutanapo kesho Baba usimame nasi. Siku ya kesho Bwana usimame nasi. Maombi ya leo Baba usimame nasi. Wanaosimama na support wabariki. Waliotuma kwa tili wabarikiwe. Majina yao Yesu yabarikiwe. Baba wape ushuhuda ndani ya mioyo zao. Yesu wangu simama nao. Hawa ni watoto wako usiwawache. Hawa ni watoto wako usiwawache. Ya shetani ondoa. Ya giza ondoa. Ya Lucifer. Yesu Kristo nimeomba nikisema.